Viongozi wenzangu, mjifunze ku accept challenges. Usifanye kazi ya kusifiwa tu. We nani? Unasifiwa tu kwa kweli hakuna DC, we ni jembe sana. Yaani dasi toka dunia imeumbwa wewe ndo dasi wa kwanza. Wa wapi? Ni lazima mwafundishe kuambia the opposite, masikio yasikie wasiopenda kusikia. Hii twende. Ama sifa tumesha sifiana unafiki mtu, mkipeana visogo, visogo mnaanza kusimangana. Mnakaa kwenye vikao mnawaambia. Na ninyi nishawaambia mkutane mimi mniambie mambo ya ukweli, sio mambo ya kunisifia, sitaki. Tuzungumze mambo ya msingi, watu wana shida huko. Haya ni maelekezo ya kwangu kwenu. Kila afisa tarafa tutakapoitana kikao hapa, possibly mwezi wa pili, tutafanya kikao. Kila mtu anakuja na vijiji vyake, wa mjini na mitaa yake, na vitongoji vyako, na shule ulizonazo, msingi na sekondari, na miradi inayotekelezwa kwako kwa pesa ya serikali. Kwa mimi tarafa yangu, nao miradi ya maji, nao miradi ya elimu, na kama ni ya maji unasema kabisa visima virefu au vifupi. Nao miradi ya maji kwenye mabwawa. Kama ni miradi ya elimu ni ya madarasa, ni ya mabweni, ni ya ofisi. Elimu msingi, elimu sekondari, madarasa shikizi. Mwainisho. Get interest ya kwenda kwenye maeneo. Ona hao watoto ambao wamedopa. What's the problem? Tumeshasema wenye changamoto za mimba warudi shule wasome. Hana viatu, hana uniform, aende shule. What's the problem? Kwa nini watoto wana drop out? Lakini kikubwa above all, get interest. Why shule yako ya mwisho? Umetoka Zuzu sekondari. Shule ya mwisho. Matokeo form 4. Wilaya, why? Ina walimu 19. Wamemaliza form 4 wanafunzi 47, no division 1. Ana mayai tu na 4. Ana 2 na 3, sijui 9. Why? Get interest. Lakini sisi tuna hizi nafasi ni youngs. Why can't you attract youngs walioko vyuoni kule kuja kufanya field kwenye shule yako? Na when you graduate, get a proposal. Mwambie afisa elimu bwana, this is the proposal. Mimi nimeangalia hapa kwenye shule zangu hapa kuna nyumba hapa, naweza kaongea na wananchi hapa. Ukaita walimu wakakaa, nikamwambia wazazi hapa tukapata mahindi, tukapata mchele, tukapata maharage. Tukachukua walimu wa mazoezi wakaja wakakaa hapa wakasaidia wanafunzi kuwafundisha. Get interest. Ni graduate form 4 wako pale, hawana walimu wa science, huko kwenye maOSAP. Get interest, usigeneralize, hakuna mwalimu wa science. Why? Hakuna mwalimu wa science wa wapi? Wewe pale kwenye tarafa yako. Tengeneza utundu. Nawaambia kila siku fanya jambo lako. Ukishafanya unaliweka hapa. Alafu unakaa unajiuliza kwenye hili jambo innovation ni ipi? Na ubunifu gani kwenye hili jambo? Mambo yote wafanya kawaida. Kwenye hili jambo ubunifu wake ni upi? Pata matamanio, nataka kitu hiki nimuite mkuu wa mkoa na rasi waje waangalie. Showcase. Onyesha talanta zako na talent zako. We ni graduate. Usikae kwenye kwapa la mtu. Mimi nataka nione kazi yako. Sio, mnanielewa? Usikae kwenye kwapa la mtu. Umefanya kitu kizuri. Hebu wape nafasi viongozi waone. Kesho uexcel. Buni kule. Tunataka kwenda kwenye kilimo cha alizeti, amesema vizuri rasi. Interest yangu mimi. Natafuta eneo heki 10,000. Tufanye a proper farming ya kisasa. Kama tunaona kilimo na Algeria, nini Israeli kwenye YouTube. Let's transform Israel hapo kwako. Sema RC, sisi hapa tunalo eneo ambalo si mali ya mtu, ni eneo la serikali hapa poli. Tunaenda tunafanya upimaji. TARURA anaenda kuweka barabara, anatweet hilo poli kama kijiji. Weka barabara TARURA, RUWASA peleka maji, REA peleka umeme. Jiji anapotangaza viwanja vya kuuza, pale kuna afisa tarafa anasema jamani, sisi hapa tunaomba wilaya mtangaze wananchi wote wanaotaka kulima kwenye eneo proper. Na eneo lile tunaenda tunatengeneza hadi nyumba. Kunakuwa na nyumba za maafisa wa kilimo, kunakuwa na nyumba za wanafunzi wanaokuja kwenye mazoezi kwa vitendo kwenye mashamba. Such a thinking, such innovation. Ndio maana kuwachukua graduates kuwapeleka huku chini. Na mimi nawaambia kila siku, mimi sina mawazo ya kutransform. Mawazo ya kutransform yako kwenu. Leta idea zako.
Uafisa tarafa ni kazi tu, ni mwanzo wako, lakini assume kwamba kesho will be somebody. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? You have your own potential. Showcase. Showcase. Sema RC, naomba mwalike waziri aje kwenye eneo langu, kwa hiyo tumefanya hiki na hiki. Tafuta watu ambao wametokea kwenye tarafa yako, wamesoma, wamefanikiwa kwenye private sector, waite. Waambie jamani, hii tarafa ina shule tatu za sekondari. Hatuwezi kuwa wa mwisho. Mimi nataka tutengeneze hapa division 1. Unaweka utaratibu wako mzuri. Unaangalia umaskini wa watu, strength ya hapa ni nini? Wasema mimi nataka kwenye tarafa yangu ni one village, one product. Strength hapa ni mifugo. Mifugo gani? Kuku. Ndio strength yao ndio. Leta watu wawafundishe ufugaji mzuri wa kuku. Unasema kuku wote wanaoenda makao makuu ya wilaya watatoka huku. Kila nyumba wana kuku, una transform kuku kwenda kwenye bima. Strength hapa nini? Mbuzi. Watengenezee vizuri strength yao, ndio uchumi wao. Midada yote mbuzi wote wanatoka kule. Strength yao ni kilimo. Kilimo gani? Horticulture. Nenda kwenye greenhouse, jenga hoja. Kutanisha makundi. Usikae tu, huna anwani, upo. Nimwambie, hujengi, hubomoi. Wewe ni manunguniko toka asubuhi mpaka jioni. Showcase. Hebu nitoe mimi ofisini kaone kazi yako. Hebu nitoe ofisini. Nikuwa na wewe pa unazungumza kwenye chombo cha habari mradi huu tuliokusanya vijana. Ndio maana nyinyi vijana hapa tuko na vijana wenzetu, tuko na changamoto za ajira. We have the solution. Sisi tulioko ofisini. We have the solution. Leta wazo. Saidia watu kule kule uliko, vijiji vyako, vitongoji vyako, umevikaba vizuri. You have ideas, unafahamu mapoli mangapi yako hayana kazi. Njoo sema RC tusaidie sisi tupate matrekta. Leta planter. Leta tuletee kusema trekta. Tunaenda pale tunaangalia. Wanapima sema hapa tunaweka 5,000. Haya tufanye clearance, makata pia afanye clearance. Tunatangaza wanaotaka kulima block eka 50, eka 100, eka 200, eka 100 ngapi? Wanakuja wanakodisha, halmashauri inapata hela. Ukipata miradi kule hutakufa njaa. Hutakufa kwa sababu na wewe mwenyewe mwisho wa siku leo ni mnufaika kwenye ule mradi, utapata eka 50 utalima. Sio lazima halmashauri ilime, lakini halmashauri ina proper farming. Tuweta mbegu. Nyie mnahangaikia watu kutoka kwenye umaskini wa kijiji, wenyewe ni maskini? No. Tengeneza PR yako kule. Una feasibility, amesema hapa rasi vizuri. Usipoenda shuleni. Yule katibu tarafa ni mkorofi sana yule. Atawabeba hapa wote, mtaenda kufanya mashamba ya serikali, mtakuwa mnasafisha vyoo. Wanakujua, they know the impact. Wakikuona wanakupenda, wakiondoka wanasema kwa kweli huyu bwana ameondoka hapa ametuacha pazuri. Una impact. Nyie wote wengine mkae kwenye vituo vyenu. Na swala la muda utajuta. Huko ndo pahala pawe kukaa, unafyatua tofali za kuchoma, unajenga nyumba, unapiga plasta nzuri, unapangisha. Huko ambako bado unauziwa eka shilingi 300,000, wakati mjini hapa eka moja milioni 90. Unakaa unaangalia kwenye pua na una miaka 28 na katibu tarafa na una mshahara. Nataka kuona hiyo aggressiveness kwamba kweli ninyi mmetoka chuo kikuu na ni graduate proper. Ulivaa joo ukatunukiwa degree, show the case. Una solution kwa youngs, una solution kwa women, una solution kwa disabled. Tarafa, bima ya afya 2%. Wewe katibu tarafa wa wapi? Wewe ndio kwenda kwa maisha ya watu, faida ya bima. Mimi jamani, tuwajenga huku kituo cha afya. Uza mbuzi, pata bima. Bima baba, mama, watoto wanne. Mtu atapata. Wewe ndiye mwenye mwanga pale kwenye lile eneo. Unaita vijiji vyote. Unafanya kikao, unatoa directives, unaweka mafuta, unaenda kufuatilia. Anatoka mtu mkoani, anaenda kagua darasa lako kwenye tarafa yako, na wewe umevaa suruali na dira lako huko pale unashangaa. Huna unachozungumza. Huna. Yaani wewe upo tu. Sasa wa nini? Kunataka mpate hasira. Na hasira ndo zinazoleta maendeleo. Don't be light. Tengeneza ghadhabu moyoni mwako, transform maisha ya watu. Na kazi yako impact the community. Get time. Nenda kwenye shule, kuwa shule. Unakaaje kwenye shule? Mwenzako amemaliza mtaala mwezi wa 5, una mtu hapa mtaala amemaliza mwezi wa 9, mtihani wa form 4 mwezi wa 11, na wewe upo na ni graduate. Why? Unakaa unatengeneza utundu, piga simu kwa tarafa yangu hapa na watu. Kuna tarafa zenu huko kuna watu ni viongozi.
Kuna wafanyabiashara wakubwa. Unawapigia jamaa, tunatafuta photocopy hapa. Una print mitihani ya walimu wako ya shule zako pale. Kwa kuna tarafa moja hapa wana compete mitihani ya ujirani mwema tarafa na tarafa. Showcase ya mazingira. Wafundisheni watu. We tarafa nzima hamna mwembe, hamna mchungwa, hamna mlimao. Hiyo tarafa gani na we upo? Tarafa gani hiyo? Tarafa haina hata kuku. Unakaa na watu masikini, maisha ya kimasikini. We upo. Why can't you transform them? Kwa nataka kuona hiyo impact. Nataka kuona impact. Tukiitana hapa kila mmoja atakuja hapa. Ana show pale. Yule anataka kufanya presentation, PowerPoint, pale anakaa anafanya presentation. Sema yes, tuna watu. Uongozi, watu wanakufuata. Uongozi ni kuonyesha njia, wanakufuata sio kwa sababu umevaa dira nzuri, lemba zuri, suti. Wanakufuata kwa sababu wanaamini atatuvusha. You talk, you act. Nataka kuona hivyo. Haya mazungumzo niliyoambia hapa sio kwamba nazungumza hapa, nitakuja kwenye maeneo yenu. Nataka mnisaidie kujua kwanza maeneo makubwa. Tutafute mapoli, tufumue mapoli, tufanye proper farming. Watu wabadilike. Hata mkianza kuamua jamani, tuna eneo moja huku ni kubwa, tunataka umoja wa matarafa. Mkuu wa mkoa tafutie trekta. Mnalima. Mnalima. Tunafanya proper farming, tuna invite watu. Kwa nisaidie ku identify maeneo. Kuna mashindano huko vijijini ya kuuza kila poli. Zuieni ya mambo ya kipumbavu. Wanakaa tu mwenyekiti wa kijiji, wanadanganyana na halmashauri kuu, anakuja mtu anapewa heka 50 50, yeye mkeo wajukuu anabadilisha majina, Anthony Mtaka, Mtaka Anthony, John Anthony, John Mtaka, Mtaka John, watu 10, heka 500 mtu mmoja. Na nyinyi mpo. Zuieni upumbavu. To protect land. Tuende kwenye kufanya proper farming, tunapima yale maeneo kwa maeneo ya serikali, weka miundombinu yote. Mnanielewa? We muwe na access. Una jambo niulize mimi mwenyewe. Mtu yeyote ambaye ana tarafa inayofesi barabara, nataka kuona utofauti. Mtu yeyote ambaye eneo lake ina fesi, ni lazima ujue katibu tarafa wa Mpwapwa sio katibu tarafa wa Kongwa wala wa Chemba wala wa Kondoa mji. Mko kwenye uso wa barabara, sioni mti, sioni chochote cha maana. Nyie mnafanya nini pale? Ndio maana nikamwambia mnapoenda kwenye kugawana OC mnajadili maendeleo yenu. Alafu jifunzeni kuzungumza kwa uwazi,